Tumesha upload website ipo online, lakini hapa website sio secure kwa sababu hapa ameandika "Your website is not secure." Kwa nini website yetu sio secure? Kwa sababu hatujaweka SSL certificate. SSL certificate ni nini? Ikiwa socket layer, yani maana yake taarifa mtu anazozijaza kwenye browser yake katakiwa katika website yako zinavyoenda kwenye server zinakuwa encrypted, hivyo ni ngumu sana kwa mahacker na wale watu ambao wanafanya phishing, hacking kuweza kuaccess privacy information za watu ambao wanaingia kwenye website yako. Website hii unajuaje kama hii hapa website ambayo unaingia sio secure? Kwa mfano sisi hapa nikikopi hapa address ya bestcodetz, nikija nikipaste kwa hapa, utaona imeanza na HTTP. Hapa ilitakiwa ianze na HTTPS afu lifuate ili hapa jina bestcodetz.rf.gd, lakini imeanza na HTTP. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya HTTP na HTTPS. Kwa mfano hapa kama inavyoonekana HTTPS, hii mwishoni hii hapa S inamaanisha kwamba secured na hii hapa sio secure. Na umuhimu wa website yako kuwa secure ni kwamba itakufanya iwe na S.E.O kubwa, yani SEO, Google search, I mean search engine optimization. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuonekana kwenye Google search. Pia kitu kingine, website yako itakuwa inakuwa trusted na watu ambao wanaingia kwenye website yako, kwa sababu taarifa zao zinakuwa zipo katika, wanakuwa na uhakika kwamba taarifa zao zinakuwa zinatunzwa kwa usalama. Na namna ya kuweka hizo certificate, utaenda kwenye Infinity Free, uta login kwenye account yako. Ukisha login, utaenda hapa kwenye free SSL certificates. Ukishafika hapa utakliki kwenye new SSL certificate. Ukishafika hapa utaandika jina la website yako. Sisi hapa tutaandika hii hapa bestcodetz.rf.gd. Hapa chini ukiklik advanced option kuna sehemu imeandika use SSL provider. Kuna hizi hapa ambazo unaweza ukajaribu moja, alafu au unaweza ukause recommended provider. Utaklik hapa use recommended provider, then utaklik hapa create order. Ukisha create order utaletwa hapa kwenye hapa page, ambapo sasa kwenye hapa page utaklik hapa kwenye setup CNAME records, utaklik. Baada hapo utaletewa hii hapa notification kwamba CNAME record tayari umeshakamilika. Kwa unachotakiwa kwa sasa kwenda ku hatua nyingine ni kwenda click hapa request certificate. Utaklik. Baada ya kukliki certificate yako itakuwa tayari requested katika hiyo certificate provider. Hapa chini watakuwa wanaonyesha kwamba hii kitu kinachoendelea hapa ndio mko. Baada hapa mstari kujaa tayari itakuwa website yako umesha request kule kwenye, I mean kwenye Google SSL certificate provider, itakuwa tayari imekuwa certified. Ikishamaliza pale kujaza, utaletwa moja kwa moja kwenye hii hapa page. Status ni hizi hapa, utakuja utaklik hapa install SSL certificate automatically. It means saa hizi tayari tumeshapata hiyo hapo certificate. Sasa tuna install kwenye website yetu, utaklik hapa install SSL certificate automatically. Sasa ukisha install utaletewa hii hapa message kwamba umefanikiwa kuinstall, na hapa inaweza ikachukua kama muda almost dakika 15 website yako iwage active, yani iwage ni ianze na HTTPS badala ya HTTP. Na huku chini unaona hapa ameandika status not found. Kwa uta refresh baada ya dakika 15 ndo utaangalia kama tayari hiyo website yako imeshapewa HTTPS. Kwa hiyo baada ya dakika 15 kupita utaenda uta refresh tena browser. Okay, kama unavyoona hapa baada ya dakika 15 tayari imeshakuwa active na provider ni hawa 0 SSL, mwezi wa 4 tarehe 7 mwezi wa 4. Make sure your website. Sasa baada ya hapo utaklik hapa open your website with HTTPS. Yes, kama sasa hizi unaona hapa website yetu tayari imeshakuwa HTTPS, na hata nikikopi hapa, nikikopi nikaja nikapaste hapa, inaonekana kabisa ni HTTPS sio HTTP. Click, inafunguka hivi. Kwa section video inayofuata tutaangalia ni namna gani tutaisubmit hapa website kwenda kwenye Google search engine, alafu then itakuja video nyingine ambayo itakuwa inaelezea namna ya kuconvert website kuwa Android application. Kwa tukishaweza kufanikisha hivyo hapo vitu tayari tutakuwa tumecomplete kwenye HTML na CSS, afu then sasa ndo tutaanza kudili na PHP. Kwa naomba kama unaona hizi hapa video zinakusaidia, please please subscribe, kwa sababu hivi vitu ni vya msingi sana, ninakupatia afu for free, you are paying nothing at all. So subscribe yako itanisaidia huko mbeleni. Angalia hata hapo juu subscribe kwenye account yangu hata hawajafika 1000, hata watching hours still bado. Kwa ninatengeneza tu hizi hapa video kwa moyo, kwa onyesha support ili unipe moyo kuendelea kuupload vitu kama hivi.